Tumepata sio tu yale tuliyokujia, lakini tumepata na mawazo mazuri ambayo pengine hayakuwa kwenye sehemu ya mjadala huu, lakini yamekuja vizuri sana kwamba tutapata kitu cha kuweza kuyafanya utekelezaji wa haya tuliyozungumza yawe rahisi sana. Tumepata nasaha hapa, tumepata mbinu, tumepata pia na maelezo ya watu walionayo vifuani mwao kwa namna tunavyokwenda. Haya yote ni muhimu sana kwetu sisi. Lakini la tatu naomba tulikumbushe, na hili muhimu sana. Naomba nikumbushe kwamba vikao vyetu hivi ni vikao vya mashauriano, ni vikao vya mashauriano. Kila mtu katoa maoni yake, na hii ndio raha ya chama chetu, demokrasia iliyomo. Tuna uhodari wa kusema, lakini pia tuna uhodari mkubwa zaidi wa kusikiliza na kuheshimu wenzetu waliosema, hata pengine wakati mwingine kama hukubaliani nayo. Na huo ndio uungwana, huo ndio ustaarabu, na hiyo ndio demokrasia. Kwa hivyo, kwa hili mimi naomba ni washukuru, lakini kuwakumbusha kwamba hivi ni vikao vya mashauriano. Hichi ni kikao cha tatu, kama nilivyosema, tuna vikao vingine vinane vya kuendelea kukusanya maoni, na maagizo ya kamati maalum ni kwamba ripoti ya mikutano hii, taarifa ya mikutano hii basi iende katika kamati kuu, kwa sababu ni kamati kuu wala sio kamati maalum ambayo ilitoa maelekezo haya, ndiyo ambayo itakuwa ni kikao cha maamuzi. Tumefahamiana? Kwa hivyo lolote lililotoka hapa jamani, ni mashauri, ni maoni. Watu nasema Mwenyezi Mungu ni mmoja, kwa mtume wetu aliotuteremshia ni yule yule, kitabu ni kile kile, lakini tuna madhehebu. Madhehebu yamekuja kwa sababu gani? Ya mapokezi, kila mtu alivyolipokea. Kwa hivyo mimi niombe tu kwamba hapa sisi tubaki na dhehebu moja tu, kwamba haya yalikuwa ni mashauriano na kila mtu aliolieleza lilikuwa ni pendekezo, ni mawazo yake, si maamuzi ya kikao hichi. Tumefahamiana jamani? Nasema haya kwa sababu mtu asije tukatoka huko wengine akasema tumeshakubaliana bwana kikao cha leo kwamba kuanzia leo ndio huo. Kuna mtu kule magharibi Beach anasema kuanzia sasa bwana mzungu wa nne. Tumeelewana? Kuanzia sasa mzungu wa nne. Au wengine walisema kama yaliyosemwa hapa, akiingia kwa kiblani sie tutokee kwa sehemu ya kutokea kutilia udhu. Hayo si maamuzi ya kikao hichi, hayo ni mawazo ya watu katika kikao hichi. Tumefahamiana jamani? Maana isitokee likapelekwa huko kama ni uamuzi. Ni mawazo tumeyasikiliza, na ndiyo kazi yetu, na kazi yetu kuyapeleka katika vikao vya maamuzi kwa kutegemeana, baada ya wote tutakapopita tutapata kitu gani. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kwa mawazo mbalimbali ambayo mmetupa, na ndio lililokuwa limetakiwa.